Nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Amen. Hayo ni maneno ya nabii Isaya, kati ya manabii wakubwa, na huyu yumo miongoni. Sio ukubwa wa mwili wala nini, waliandika kurasa nyingi, ndio wanaitwa wakubwa. Na huduma yake ilianza tu, anajieleza anasema alipokufa mfalme Uzia. Sijui Uzia naye alikuwa anazuia nini, lakini alipokufa tu ndipo huduma yake ikaanza. Labda anaweka kumbukumbu kwamba kwenye ufalme wa Uzia alipokufa, kumbukumbu zake wanaofahamu historia wajue huduma yake ilianzia wapi. Lakini wakati huo nabii aliona uovu mkubwa kwenye taifa la Yuda, akaona uovu mkubwa. Ndio maana anasema haya, njooni tusemezane. Walikuwa na uovu mkubwa na Mungu alishachukizwa nao sana. Halafu hukumu ilishaanza kutabiriwa kwamba kwa uovu huu hakuna kupona mtu hapa, mtaangamia, mtachukuliwa utumwani Babeli, mtaenda kuteseka miaka tena, ilikuwa ni miaka kama 70 wapate mateso. Sasa nabii anachukua nafasi yake, na leo kuna watu hapa, manabii hapa wamechukua nafasi yao ili kuja kutoa ili tangazo kwamba haya. Anaposema tusemezane, maana njoo tuzungumze. Mungu ndiye anaalika. Anasema njoo tuzungumze. Tuzungumze tu kwa hiari, kwa uzuri. Tena kuna dhambi zingine kumbe mpaka zimebadilika rangi, ni nyekundu. Ni nyekundu, anasema hata kama zitakuwa nyekundu kama bendera, zinapepea hivi. Bendera huwa inapepea eti. Inapepea hivi na watu wanaziona. Hazina kificho, zinapepea. Anasema zitakuwa nyeupe kama sufi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sufi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kutangaza kwamba mtaangamia, anatoa neema hapa, anasema kwa watu ambao watakubali. Na Biblia huwa inaita mabaki, mabaki wachache ambao hawawezi wakaisha. Hata kama humu mtuli ya watu wote watakataa Yesu, hawawezi wakakosekana mabaki, watu watakuwepo. Kumbuka Elia analalamika eti wameua manabii wote, mimi peke yangu. Akamwambia nimejisazia. Lazima wabaki watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wabaki watu. Kwa hiyo anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sio kukubali tu na kutii. Kukubali inaendana na kutii. Ukichukua moja tu useme nimekubali, hata ukiimba wimbo nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali, tii, ongeza na utii. Ukitii utakula mema ya nchi. Usipotii mema ya nchi sahau. Tena akawaambia kundi lingine, kama mkikataa na kuasi. Kuna watu wanakataa alafu wanaasi. Anasema mtaangamia kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ndio maana Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panafanyaje? Panamwita. Na hata amri ya kijeshi, wale waliopita pita jeshi, huwezi ukaanza kuhoji. Ukiambiwa mguu pande, weka mguu pande, mguu sawa, mguu, usihoji kwa nini niwe mguu pande. Hakuna kuhoji. Utahoji baadaye kwamba Bwana, kwa nini umetupigisha haya mazoezi makali namna hii? Ile imeshaisha saa nyingi, lakini sio wakati ule ule amri ya kijeshi imetolewa, wewe uanze kuleta maneno yako, utapigwa mweleka, utapata shida sana.
Ndio maana watu kwenye maisha ya kiroho wanapigwa mweleka, anafikiri alishaambiwa amri ya kijeshi na Mungu akaikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa nafasi yangu sana. Mungu awabariki sana. Maana nikiendelea hapa Roho anaweza akasema endelea, endelea. Kwa hiyo ngoja nikate hapa na kautamu tamu hivi ili uanze kutafakari vizuri. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwamba umetupa nafasi ya pekee katika siku hii ya leo na siku zingine zote zijazo, na hata tulipoanza hili kongamano katika tarehe 9 na mpaka tutakapomaliza tarehe 16, Bwana tunajua mkono wako uko pamoja nasi. Endelea kutubariki, endelea kututia moyo, endelea kutuongoza sawa sawa na mapenzi yako, na yale uliyokusudia e Bwana yakatendeke, kwa sababu tunadhani sisi ni mpango wetu, lakini kumbe ni mpango wako na ratiba yako. Kwa hiyo thibitisha hii ratiba kwa nguvu yako na kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Nitamke rasmi kwamba nafungua kongamano hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu, weka makofi, makofi mazuri, makofi kina mama, vigelegele bila kunyamaza.
Asante sana. Amen. Amen. Basi sasa nimkaribishe mwenyekiti wa wageni hawa aweze kuendelea. Asante sana.